Hii video naitengeneza in solidarity with teachers ambao hawajaajiriwa huko mtaani. Wazee, mpo sahihi sana na mna haki ya kupigania ajira zenu. Mna haki ya kushinikiza serikali kuwaajiri tena. Hii ni haki yenu. Hii ni haki yenu na mna kila sababu ya kuidai kwa nguvu. Na washawishi, unganeni kwa pamoja, tokeni kwa maelfu yenu. Mpo zaidi ya 500,000 huko mtaani ambao hamjaajiriwa. Mpo zaidi ya 500,000. Tokeni kwa umoja wenu, simameni, daini haki yenu ya kuajiriwa. Mna kila sababu ya kufanya hivyo. Serikali ilikuwa na utaratibu wa kuajiri walimu zaidi ya 23,000 kila mwaka. Ukijaribu kuangalia takwimu za mwaka 2011, 12, 13, 14, 15, utaona kila mwaka serikali ilikuwa inaajiri walimu 23,000, which means walimu zaidi ya 23,000 waliokuwepo kwenye vyuo kila mwaka walikuwa na prospect ya kuajiriwa na serikali. Then all of a sudden mwaka 2016 serikali ikasitisha zile ajira kwa hoja kwamba inaenda kupambana na watumishi hewa na wafanyakazi hewa. Then imestopisha zile ajira kwa zaidi ya miaka 7. After that, then what? Wameshamaliza kudili na wafanyakazi hewa. Kwa nini hawarudishi zile ajira? Wale walimu 23,000 waliokuwa wanatakiwa kuajiriwa mwaka 2016 17 wako wapi? Vipi kuhusu wale mwaka 2017 18, 18 19, 19 20, 20 21, 21 22, 22 23, wapo wapi? Mna kila sababu ya kudai. Kuna watu zaidi ya 150,000 walipaswa kuwa wameajiriwa na serikali kati ya mwaka 2016 na mwaka 2023, lakini hawajaajiriwa mpaka sasa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Na hili linafanyika kipindi ambacho idadi ya wanafunzi inazidi kuongezeka kwenye shule kila siku. Tena hili swala linatukumbusha sisi kama wazazi kwamba hili sio swala la walimu tu. Madai ya ajira za walimu sio swala la walimu tu. Madai ya ajira za walimu ni swala linalotuhusu sisi sote kwa umoja wetu. Juzi mmeona matokeo ya kidato cha 4 yalivyo ya hovyo. Tumeona shule ambayo iko pale Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam. Shule kama Diplomasia, shule kama Mbagala Sekondari, darasa lina wanafunzi 700, wote wanapata division 4 na division 0. Why? Alafu tunaletewa sababu nyepesi nyepesi tu kwamba oh, watoto wa Dar es Salaam hawapendi kusoma, sijui tabia zao ni za hovyo, si bla, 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 bla. Sababu ambazo hazina msingi hata kidogo, wakati kiuhalisia tunajua kabisa kwamba tatizo lipo kwenye resources, ikiwemo suala la walimu. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mwaka 2015, sawa, mpaka kufikia mwaka 2015, shule zetu za sekondari tu Tanzania zilikuwa zina wanafunzi 1,500,000. Za sekondari peke yake, wanafunzi 1,500,000. Hawa wanafunzi walikuwa wanafundishwa na walimu 87,000. 87,000 ndio idadi ya walimu tuliokuwa nao kwenye shule za sekondari mwaka 2015. Then tukasitisha ajira za walimu, lakini hatukusitisha enrollment ya wanafunzi. Kati ya mwaka 2015 mpaka kufikia mwaka jana, idadi ya wanafunzi imedouble kwenye shule za sekondari. Imedouble. Tulikuwa tuna wanafunzi 1,500,000 mwaka 2015. Sasa hivi tuna zaidi ya wanafunzi milioni 3 kwenye shule za sekondari pekee. Sasa jiulize, idadi ya walimu walioongezeka ni wangapi kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2025 tulioko sasa hivi? Kwa mujibu wa takwimu zilizopo sasa hivi, idadi ya walimu wa shule za sekondari tulionao sasa ni walimu 96,000 shule za sekondari. Yaani kati ya mwaka 2015 ambapo tulikuwa tuna walimu 87,000 na mwaka jana ambapo tuna walimu 96,000, ukitoa utagundua kwamba idadi ya walimu walioongezeka kwenye kipindi hiki ni walimu wasiozidi 9,000 kama sikosei. Ni walimu 8,000 9,000 tu wameajiriwa kwenye shule za sekondari pekee kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2024. Nao sasa jiulize kitu kimoja. Mwaka 2015 wanafunzi 1,500,000 walikuwa wanafundishwa na walimu 87,000.
Alafu kati ya mwaka 2015 na mwaka 2024 kuna wanafunzi 1,500,000 wapya walioongezeka, lakini wamekuja na walimu wasiofika 10,000. Hawa wanafunzi wanafundishwa na nani? Kwa nini hawa wanafunzi wasipate division 0? Kwa nini wanafunzi wasipate division 4? Kwa nini wanafunzi wasiishie tu kwa nini wanafunzi wasimalize shule wakiwa functional illiterate? Wanafundishika vipi? Nadhani tuna haki ya kudai ajira za walimu. Tuna haki kabisa. Tuna haki ya kuidai serikali ituambie hawa walimu 100,000 na ambao walitakiwa waajiriwe ndani ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2024 wapo wapi na wataajiriwa lini? Tusidanganywe na hizi ajira mpya zinazotoka sasa hivi. Hizi ni ajira ambazo zinazotoka kwa ajili ya mwaka 2024 25, 25 26 na kuendelea. Poa, hawa wengine ambao walitakiwa kuajiriwa kati ya mwaka 2015 na mwaka 2023 wapo wapi? Kwa sababu wanafunzi waliongezeka wengi sana kipindi hiki. Yaani kwa kimantiki kama wanafunzi 1,500,000 walikuwa wana walimu 87,000 mwaka 2015, maana yake ni kwamba wanafunzi 1,500,000 wapya walioongezeka kati ya mwaka 2015 na mwaka 2024 walitakiwa waje na walimu wengine angalau 87,000 ili kubalance angalau. Yaani hapo hatuzungumzii changamoto ya walimu iliyokuwepo kipindi hicho. Hatuzungumzii hiyo. Tunazungumzia tu ile idadi kamili iliyokuwepo, kwamba tulikuwa tunalalamika kwamba tuna shida ya walimu, tuna shida ya walimu. Sawa kipindi hicho, lakini bado tulikuwa tuna walimu 87,000 waliokuwa wanafundisha wanafunzi 1,500,000. Leo kuna wanafunzi 1,500,000 wapya wameongezeka, lakini walimu walioajiriwa ni walimu 9,000 tu. Hao walimu wengine ambao watakuwa na ile kundi wapo wapi? Wataajiriwa lini? Tusidanganye danganye na hivi ajira 10,000 10,000 vinavyotolewa sasa hivi na serikali. No, lazima tuhoji. Lazima tuhoji kwamba hawa walimu zaidi ya 100,000 ambao walitakiwa waajiriwe kwenye hichi kipindi wataajiriwa lini? Na kwa sababu gani hawajaajiriwa mpaka sasa? Na kwa nini serikali haisemi chochote mpaka sasa? Nimemsikia juzi wa waziri wa elimu Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda akiongea bungeni. Hakujibu swala la msingi. Swala la msingi ni kwamba idadi hii ya walimu ambao walitakiwa waajiriwe kipindi hiki wapo wapi? Wataajiriwa lini? Na kwa nini hawakuajiriwa? Hili ndio swala la msingi ambalo tunahitaji serikali itujibu. Na mimi nawatia moyo walimu wote walioko mtaani, tokeni kwa maelfu yenu, tokeni kwa malaki yenu, pambaneni, daini haki yenu ya kuajiriwa. Vyuo vya Tanzania kila mwaka vinazalisha zaidi ya walimu 50,000. Kila mwaka, kila mwaka zaidi ya walimu 50,000. Ukijaribu calculate tu idadi ya walimu waliokuwa produced, waliozalishwa na vyuo vyetu kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2024, utagundua kwamba tuna walimu zaidi ya 500,000 huko mtaani. Zaidi ya 500,000 huko mtaani. Nyie jamaa mkitoka mkaungana pamoja, I say serikali itarudisha hizi ajira. Kuna wakati mna kila sababu ya kutumia sauti zenu kudai haki zenu. Tokeni, unganeni na wazazi, pambanieni haki yenu, daini ajira zenu. Ninyi mkitoka kwa umoja wenu, wazazi watawaunga mkono na serikali haitakuwa na namna ya kukataa, itarejesha zile ajira. I mean, itarejesha zile ajira. Msikubali kufumbwa midomo. Mmeona wenzenu wa Poland juzi, wanafunzi wa vyuo vikuu wameandamana kupambana na serikali. Mmeona Bangladesh kilichotokea, wanafunzi walisimama wakasema kwamba serikali haitacheza na ajira zetu. Wamepambana na serikali kudai ajira, na ninyi mna haki. Msipelekwe tu kama kondoo anaoenda kuchinjwa, haswa katika swala la kupigania haki zenu. Hii ni future yenu, na ninyi wazazi, hii ni future ya watoto wetu. Tukiruhusu serikali ikaendelea kutomasa tomasa elimu yetu kwa namna hii, ikaendelea kuchezea mdako elimu yetu, matokeo yake ni kwamba tunajaza kundi kubwa la wategemezi na kuendelea kureproduce cycle ya umaskini. Tusimame tudai haki yetu, haki ya hili kundi kuajiriwa. Hii ni haki yetu, tuna haki kabisa ya kuidai. So tuungane na hao walimu, tupambaneni, tuidai serikali irudishe hizi ajira. Inawezekana kabisa, tukitoka pamoja kwa sauti moja, inawezekana kabisa kudai hizi ajira na zikarejeshwa. Amandla.